Kazi gani?
Ndo kama hizi kazi ndogo ndogo za mtaani. Mimi kaniambia tu tukafanye kazi. Mimi mwenyewe mtu wa kazi. Sina hela niache kazi.
Nadhani unamfahamu huyu mtu ama huyu dogo ambaye anajulikana kama vile mtu wa kazi. Mtu wa kazi, mimi mwenyewe ni mtu wa kazi, siwezi kuacha kazi. Sina hela, ndio maana sina kazi, na ukinipa kazi mimi nachapa kazi, mimi ni mtu wa kazi kazi. Bwana, nadhani unamfahamu huyu dogo ambaye ametrend sana. Kuna hii video yake ambayo nimeiongelea na nikakuwekea hapa mbele. Sasa fika uweze kuitazama, alafu uniambie kama unamchukuliaje huyo dogo ambaye anajulikana kama vile mtu wa kazi. Sasa usikose kuitazama video, full video kuhusiana na story yake, maisha yake, iliendaje mpaka akaanza kuiba, alafu iliendaje mpaka akawa mwizi wa kwanza ambao watu wametokea kumpenda. Unajua mwizi kupendwa, mtazamaji, angekuwa mwingine angekuwa amepigwa, lakini huyu ameweza kupendwa na akapata madili na akapata kazi. Sasa video kamili nimekuwekea hapa, hii hapa. Bwana, natumai nyote mnamjua huyu kijana ama mtoto mdogo tu aliyetrend hapa. Seti ni jamaa mkubwa hivi, yani ni ba mdogo tu, lakini ameweza kutrend sana mtandao sasa hivi umekuwa moto kwa sababu yake. Wengi hawamjui jina lake kamili, lakini mwenyewe ametambulisha jina lake kwa kusema kwamba anaitwa Hamadi Kuku. Bwana Hamadi Kuku, sijui hilo jina limetokana na wapi, sababu Hamadi Kuku, lakini ndio jina lake mpaka sasa watu wengi wanamjua kwa hilo jina. Ukiangalia vizuri muonekano wake ni kama hivi kidogo maisha yamemchapa, alafu pengine maisha ndio magumu, sababu ukiangalia muonekano wake yani nywele zake zimekuwa kama zimesokotana, kama zina vumbi, yani utajua tu huyu kidogo hayuko sawa kiupande wa maisha, sababu hata kunyoa kwenyewe imekuwa ni balaa. Bwana anajulikana kama vile Hamadi Kuku. Ni kijana ambaye ametrend sana. Unadhani umeweza kukutana na kauli hii ambayo bado mpaka sasa hivi ina trend sana pale kwenye mitandao mingi, ikiwa kama vile Instagram, Telegram, TikTok, YouTube kule bwana, lazima uwe umekutana huyu dogo. Lakini kama hujakutana naye, nitakwenda kukuwekea video yake anavyoongea na hata pia picha zake ili uweze kumtambua huyu kijana tunamzungumzia ni yupi ambaye anajulikana kama vile Hamadi Kuku. Bwana, huyu kijana kuna video yake ambayo iliweza kwenda viral. Nitakuwekea pia video uweze kuiona. Ilienda viral kwa sababu alikuwa anaondoa mabango haya ya Mama Samia, yani kuna hizi picha zimeandikwa Mama Samia, zimebandikizwa kwenye ukuta. Sasa yeye akawa anaziondoa, akaweza kushikwa pale. Baada ya kushikwa, kuna maneno fulani aliweza kuyaongea mpaka yule ambaye amemshika akaona kama huu kijana hayuko sawa kiakili ama hana akili timamu, sababu vitu anavyoviongea haviendani na kitu ambacho ameshikiwa. Haya, tuseme, unajua mtazamaji, sote tumezoea ukimshika mwizi anaanza kulalamika na kwambia sijui nini nini, ili uweze kumsamehe ama ili umwachilie atoroke ama ili aepukane na adhabu ile ya kupigwa ama ya kuchomwa moto. Lakini huyu dogo aliweza kukamatwa, lakini cha ajabu anachoongea kiukweli hata kama ingekuwa wewe ndio umemshika basi ungeweza kucheka. Sasa pale kuna baadhi ya maneno aliweza kuyaongea, nitakwenda kuyanukuu. Anasema kwamba mimi mwenyewe sina kazi, mimi mwenyewe siwezi kuacha kazi sababu sina kazi. Sina kazi na hata pia hela sina. Aliweza kusema hivyo baada ya kuulizwa, sasa wewe hauna kazi ama huna hela? Akasema sina kazi na hata pia hela zenyewe pia sina, na mimi ni mtu wa kazi, ukinipa kazi nafanya kazi, lakini siwezi acha kufanya kazi sababu mimi sina kazi. Na pia nyinyi wenyewe mkiamua kuniua basi mtajua wenyewe, lakini mimi nafanya kazi. Na baada ya kuulizwa sasa kazi ndio uje kuiba ama uje kubomoa mabango ya watu, anasema sasa mimi hapo sihusiki, sheria iweze kufuata mkondo wake. Usiniulize hivyo, muulize aliyenipa kazi. Naiba kwa maslahi yangu binafsi.
Bwana, sasa ukiangalia ni mtu ambaye ameiba na amefanya kitu kibaya, lakini ukiangalia kauli zake anazozizungumza bwana ni kama hivi. Sasa sijui mtazamaji, wewe kiupande wako ungemfanyaje huyu dogo? Wengi wanasema kwamba ni sababu ni ba mdogo ndio maana kama vile watu wakamhurumia. Lakini ingekuwa ni mtu mzima ameiba, basi angeweza kupata kichapo kikubwa sana. Sasa baada hivyo akaweza kutrend huyu dogo hadi sasa. Unajua saa zingine pia ubaya unakuja na uzuri wake, kama ambavyo niliwahi kukuelezea nikakwambia kila kitu kina advantage na disadvantage. Sasa huyu au ubaya wake, wizi wake umekuja na faida yake pia. Ameweza kutrend na sasa hivi akaweza kupata dili la kutangaza simu hizi kwa sababu alionekana hana kazi na yeye ni mtu wa kazi, basi akaamua aweze kupewa kazi. Sababu mwenyewe analalamika kwa kusema kwamba anapoingia mtaani kwao watu wengi wanamwambia kwa wewe sasa hivi ushakuwa mtu maarufu sana mtandaoni, kila mtu akiingia lazima akuzungumzie wewe. Lakini Ahmad Kuku akamjibu kwa kusema kwamba mimi sitaki umaarufu wala sitaki ni mimi ninachotaka ni mnipe kazi, sababu mimi mwenyewe ni mtu wa kazi. Ukinipa kazi napiga kazi na siwezi kuacha kazi, sababu mimi mwenyewe sina kazi. Mambo yake yani huyu jamani mtu wa kazi kazi. Sasa kutokana na kauli zake zile akaweza kusikika na akaweza kupata dili la kutangaza masimu. Sasa hivi anapiga kazi kama kawaida, yeye ni mtu wa kazi. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wanavuka na brand yake vibaya ama wanaitumia brand yake vibaya, sababu brand yake tayari ndio hiyo mtu wa kazi. Sababu ukiangalia pale Dar es Salaam kuna watu wengine wanauza nguo Kariakoo kule wanauza nguo lakini hazina brand yoyote, ni tuseme shati iko shati nyeupe hivyo tu plain, haijachorwa lolote, ama shati nyeusi iko plain, haijachorwa kitu chochote. Lakini sasa kutokana na huyu dogo alivyotrend, wakaamua waweze kuweka sura ya huyu jamaa kwenye shati zao bila kuongea na mwenyewe. Sababu mwenyewe anamchukulia poa tu, ni kiba mdogo kimetrend trend, hakijitambui. Sasa wakaamua waweze kuvuka na brand yake. Sasa wanatengeza nguo ama wanaagiza nguo alafu wanachapisha picha ya huyu jamaa hapo mbele, alafu wanaiandika mtu wa kazi. Nadhani nimekuwekea picha hizo ambazo picha za nguo hizo ambazo zimechapishwa na picha ya huyu dogo Ahmad Kuku ambaye almaarufu anajulikana kama vile mtu wa kazi. Sasa na baada ya kufanya hivyo wanauza nguo zile na nguo zinaenda kutokana na trending na pia kutokana na lebo yenyewe ni lebo nzuri tu, yani ni brand nzuri, sababu unajua mtazamaji, kuna brand zingine ukizivaa inajulikana ile nguo tu ni ya mtu fulani. Tuseme umevaa shati imeandikwa Diamond Platnumz, yani kila mtu anajua ile nguo tu ya Diamond Platnumz, ama shati imeandikwa Harmonize hivyo. Yani kuna brand zingine hata ukivaa mtu anajua tayari hii brand ni ya nani, lakini hii yake iko sawa, sababu kila mtu yoyote anaweza taka kuinunua na kuivaa, sababu haijaandikwa jina wala haijaandikwa lolote, imeandikwa tu mtu wa kazi, alafu kachorwa kama kibonzo kinachofanana na yeye. Yani picha yake ikatengenezwa kibonzo alafu ikachapishwa pale kwenye shati, alafu hapo chini yake wakaandika mtu wa kazi. Sasa mtu yoyote anaweza taka kuivaa sababu haimaanishi eti ni shati ya mtu fulani. Nadhani umenielewa mpaka hapo. Sasa wanafanya hivi bila kumwambia mwenyewe, ama mwenyewe hanufaiki kwa chochote, bali hawa wafanyabiashara wanafanya hivi na wananufaa kwa manufaa yao wao wenyewe, na ni jambo ambalo sio haki kiukweli. Hapa inahitajika haki iweze kufuatwa ili huyu mzee wa kazi ama mtu wa kazi ama Ahmad Kuku aweze kupata chochote kutokana na trending yake ama kutokana na branding yake, sababu wanatumia hata sura yake kwenye zile nguo lakini hapati chochote. E bwana, sijui unalizungumziaje kuhusiana na swala hili? Kama kweli dogo hapa anafaa apate hata percentage fulani ya pesa fulani ambazo anazopata, basi anahitaji pia yeye aweze kupata shares zake pale. Bwana, azidi kusubscribe na zidi kukuletea habari nyinginezo.